TZ. Na moja stori kubwa ambayo na kusogeza Rena kutokea pa BongoMedia1 is all about mtu mzima Alikiba all the way kutokea nchini Tanzania bana, kutokea kwenye makala ya BillboardChart.com ya kule nchini Marekani by the way. Bana, kwa wale ambao mfahamu kabisa Billboard Chart kutokea huko nchini Marekani imemtaja Alikiba kama the best selling artist in East Africa for over a decade. His single Mediocre and Dodo are among of biggest hit in this year by the way. Lakini pia kwa wale mfahamu kabisa ni kwamba BillboardChart.com imeandika makala yenye kichwa cha habari kinachosomeka kwamba a global smashes and a local star the top artist in 10 country, akimaanisha kwamba wanazungumzia nchi 10, lakini pia wakitaja wale wasanii 10 ambao wanafanya vizuri sana katika swala nzima la soko la muziki hapa duniani, lakini pia wakadili sana na upande wa YouTube. Na kwa barani Afrika by the way, miongoni mwa nchi ambayo imetolewa mfano na kuandikwa katika makala hii ya Global Smashes and the Local Star the Top Artist in 10 Country imekuwa ni Tanzania, au sio? So Tanzania ndio nchi pekee ambayo imetokea kwenye makala hii ya BillboardChart.com. Na hapa kibongobongo wakataja wasanii 10 ambao wanafanya vizuri sana kupitia mtandao wa YouTube. Na namba 1 by the way inashikiliwa na Diamond Platnumz ambaye ni nguli wa muziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. By the way, Diamond Platnumz wamemtaja Billboard Chart kupitia ngoma ya Wa alomshirikisha mtu mzima Koffi Olomide all the way kutokea kule nchini DRC Congo, wakitaja ngoma hiyo kuwa ina mafanikio makubwa sana kwa mwaka huu wa 2020 ikipata views milioni 12 ndani ya wiki moja tu. Hiyo ndio ngoma ambayo Not Global Billboard Chart wameitolea mfano kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia kama unavyofahamu, Diamond Platnumz ndio star pekee ambaye anapiga views wengi kupitia mtandao wa YouTube kuliko msanii yoyote ambaye anapatikana kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Ukizungumzia msanii ambaye ana subscribers wengi sub-Saharan countries, tunamzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz all the way kutoka nchini Tanzania. So Diamond Platnumz anashika nafasi ya kwanza, lakini pia namba 2 inashikiliwa na mtu mzima Harmonize Konde Boy kutokea pale Konde Music Worldwide. Bana, BillboardChart.com inamwandika Harmonize katika nafasi ya pili, wakizungumzia hit song ambazo ameachia kwa mwaka huu wa 2020 ambazo zimempa mafanikio makubwa na kumfanya kupata views wengi katika mtandao wa YouTube, wakizungumzia ngoma kama Jeshi pamoja na Ushamba ambayo imeachiwa siku za hivi karibuni by the way. Lakini pia namba 3 inashikiliwa na mtu mzima Rayvanny of Vanny Boy all the way kutokea pale WCB Wasafi, wakimtolea mfano mtu mzima Rayvanny kupitia ngoma ya namba 1 aliyoshirikisha Malkia Zuchu all the way kutokea pale Usafini, wakisema kwamba ni miongoni mwa ngoma ambayo imepata views wengi katika mtandao wa YouTube kwa mwaka huu wa 2020, lakini pia ni miongoni mwa ngoma ambayo imempa mafanikio mtu mzima Rayvanny of Vanny Boy. Lakini pia namba 4 ikishikiliwa na mwanadada Zuchu. Huyu ni msanii mpya kabisa kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania, akiwa na kama miezi 7 hivi au miezi 8, lakini pia ni msanii ambaye amepata mapokezi makubwa sana na watu wamempokea kwa mikono miwili. Lakini pia ukimzungumzia Zuchu ni msanii ambaye amepata mafanikio mengi sana katika muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania kwa muda mchache kulinganisha na wasanii wengine ambao wametambulishwa kwa mwaka huu wa 2020. So Zuchu by the way, Billboard Chart inamwandika kwamba amepata mafanikio makubwa kupitia ngoma ya Cheche alomshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz all the way kutokea nchini Tanzania.
Na nafasi ya tano imepewa mtu mzima Mbosso Khan Mbosso Mshedede, wakimzungumzia kwamba miongoni mwa msanii ambaye anafanya poa sana kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania, wakitolea mfano kwenye ngoma kama Fall na ngoma zake zingine ambazo amerelease kwa mwaka huu wa 2020. Lakini pia namba 6 ikishikiliwa na mtu mzima Lava Lava all the way kutokea pale Usafini, wakimtolea mfano kupitia ngoma ya Ipekeche ambayo amerelease kwa mwaka huu wa 2020, lakini pia kitajwa miongoni mwa artist ambao wanafanya poa sana katika swala nzima la kuuza mziki kule katika mtandao wa YouTube. Lakini pia namba 7 ikishikiliwa na mtu mzima Nandy aka Africanprincess all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. So Nandy ametajwa kama miongoni mwa msanii ambaye anafanya poa sana kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Lakini pia wakatolea mfano ngoma kama Nibakishie aliyomshirikisha mtu mzima Alikiba all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, ni miongoni mwa nyimbo ambayo imempa mafanikio mazuri mtu mzima Nandy, lakini pia imepata views wengi katika mtandao wa YouTube. Lakini pia nafasi ya 8 ikashikiliwa na mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, wakimtolea mfano kupitia ngoma zake ambazo amerelease kwa mwaka huu wa 2020, ngoma kama Dodo pamoja na Mediocre, na wakitaja Billboard kama hizi ni miongoni mwa hit song, ni miongoni mwa zile biggest hit song kwa mwaka huu wa 2020. Na katika description ya mtu mzima Alikiba, Billboard chart kama nilivyokuambia mwanzoni kabisa imemtaja kama the best selling artist in East Africa for over a decade. His single Mediocre and Dodo are among of biggest hit song in this year, wakisema kwamba Alikiba ni miongoni mwa msanii ambaye anauza sana kwa Afrika Mashariki kwa muongo mmoja, nikimaanisha kwa kipindi cha miaka 10. Anakizungumzia kwamba ngoma yake ya Mediocre pamoja na Dodo ni miongoni mwa ngoma kali ambazo zimetoka kwa mwaka huu wa 2020. Hiyo ndo sifa ambayo BillboardChart.com wamempa mtu mzima Alikiba, wakisema kwamba ni miongoni mwa msanii ambaye anauza kwenye kiwanda hichi cha muziki wa Bongo Flava kwa miaka 10 sasa. Lakini pia nafasi ya 9 inashikiliwa na mtu mzima Aslay Isiaka all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava, wakimtaja kwamba ni miongoni mwa msanii ambaye anafanya poa sana katika swala nzima la kuuza muziki wake kule YouTube. Lakini pia wakazungumzia kuhusiana na ile skendo ya Aslay kuzushiwa, ni miongoni mwa maelezo ambayo Billboard Chart wameyaeleza kwa mtu mzima Aslay Isiaka. Lakini pia kuna mtu mzima Ibra all the way kutokea pale Konde Music Worldwide, na pia ametajwa kuwa miongoni mwa msanii ambaye amefanya poa sana kwa mwaka huu wa 2020 kule katika mtandao wa YouTube. Hao ndio miongoni mwa 10 artists ambao wameandikwa kwenye makala hii ya Global Smashes and Local Star, the top artist in 10 countries. Na kwa Tanzania wamewataja wasanii hawa 10 kama ndo wasanii ambao wanafanya poa sana kwa sasa kwenye kiwanda hichi cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Una mtazamo gani kuhusiana na makala hii ya BillboardChart.com? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, langu jina naitwa Chrisboy_TZ bana, bye bye, see you next time.